Okay, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kututazama siku ya leo. Tuko na Bishop hapa na tunaendelea kuzungumzia vijana, wazazi pale, na kabla hatuja introduce topic ya siku ya leo ama continuation ya kile ambacho tumekuwa tukikizungumza, niruhusu nikaribisha wa Bishop, our counselor hapa aweze kutuguide. Nyinyi ambao pia mnatufuatilia TikTok, thank you very much for tuning. Mnaweza tap tap kwanza tu, then we have a good number. Karibu Bishop.
Oh, thank you so much. Na wasalimu sana, karibuni sana asubuhi ya leo, na tungali tunajaribu ku exchange ideas na tuone kama kana kwamba tunaweza kupeana kitu kinaitwa hope, especially kwa vijana wetu, watoto wetu wa kike na wa kiume. Ni kwa sababu kuna changamoto na maisha yamejawa na changamoto, lakini hebu niharakishe kusema ya kwamba vile mambo yalivyokuwa hata kule mwanzo ndivyo yalivyo hata sasa na ndivyo itakuwa hata kesho. Kile tunajaribu ni kutiana moyo na ili mtu asione ni kana kwamba ni jambo ngeni sana. Kwanzia zamani maisha yamejawa na a lot of challenges na mambo yale yanafanya tulie, yalifanya wengine kulia. Yeah.
Na Bishop, tukianzia pale, kwa sababu kuna story tulifanya yako your journey with God na unaweza tuguzia tu. Unajua sometimes mtu anaweza fikiria unasema yalikuwa, lakini wanasema pengine yetu ni tofauti. Baadhi ya challenges ambazo wewe na wenye mlikuwa nao siku zenyu pale kitambo kidogo, kwa sababu tuseme una experience kidogo, ni baadhi ya mambo gani ilikuwa inawasumbua kitambo? Kwa sababu kuvaa t-shirt na unakula na unakunywa, kuna mtu anaweza sema hiyo si challenge.
Challenge kubwa ya kimaisha, number one, ni utapata kazi namna gani, na kutamani vitu si vibaya. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa natamani gari, nilikuwa natamani niwe na ploti yangu, nilikuwa natamani niwe na nyumba yangu na mambo kama hayo. Na nilipojenga nyumba yangu ya kwanza ya mbao, nilifurahi sana, lakini shida hazikuisha. Nikawa ninataka nioe na labda mke wangu niwe nikimbeba na kagari ambaye nimenunua, lakini ikafika wakati nikaoa, lakini challenges hazikuisha, nikaendelea na nikaenda na nikanunua hata ploti yangu, lakini si ya kwamba challenges zikafika mwisho, sina niandama. Na hata wakati nilinunua gari nilifurahi, lakini challenges
inahitaji mafuta pia.
zinazidi kupanda. Kwa hivyo the more we continue na maisha, tuwe tayari, lazima tukutane na mambo, na kile ni yani kwangu kile kinanisaidia na kuwaga tayari, anything yaweza kutokea, na ikitokea nitakabiliana nayo kwa njia gani?
True.
Either jambo la kufanya nilie, jambo la kufanya nihuzunike, na jambo la kufanya nifurahi. Mambo haya yote ni yetu, lakini ni vyema tuangalie na challenge ile ambaye vijana wako naye sahihi ni juu ya kazi na mambo ya relationship. Ninashangaa ya kwamba vijana wetu sahihi hawataki kuoa na hawataki kuoleka, na namba two, wanataka utajiri wa sasa hivi, ile tunasema ni Instant, yani kitu ambacho unasema na kinatokea tu hapo hapo.
instant.
Hiyo si maisha. Wakati Mungu alimuumba Adam, alimwambia hii vitu yote uangalie, enoso ufanyie shamba hili la Edeni kazi. Kazi ni process ya mambo, ni mpangilio. Leo hii ndio tumeamka, umepanga nini? Kwa hivyo kama hauna mpangilio katika maisha, maisha unaweza kuona ni magumu sana, unaweza kuona yanakutesa. Na nitangulia upande wa kazi na niambie vijana wetu, there is hope. Maisha yanastahili tu kila siku unajaribu kupiga hatua moja.
Hatua mtu anapiga kwa njia gani? Nakumbuka kijana mmoja alisimamisha mhubiri mmoja, sitaki kumtaja jina kwa sababu ni rafiki yangu, na akamwambia, "Mtumishi wa Mungu, mimi sikuamua niwe nikiombaomba, na pia nimechoka sana kuombaomba, lakini kama ningeona mtu ambaye atanisupport na shilingi 2,000, sitarudi kwa street kuombaomba." Yule akamuuliza, "With the 2000, what can you do?" Akamwambia, "Nitaenda Gikomba, nitanunua mashati hii ya kamera, nikuje niipige pasi na nitaanza kuuza. Ile nimenunua shilingi 100, naweza kuuza even 250. Kwa hivyo nitapata chakula yangu pale na pia, yani pesa ya kuendeleza kazi yangu." Utajiri wowote uko kwa akili za mtu. Umaskini wowote uko katika akili za mtu. Inategemea unawaza nini, unaamuka ukiwa umepanga kufanya nini. Kwa hivyo inategemea vile utatrain mawazo yako. Ukija na uniambie unataka kuanzia biashara, nikuulize unataka biashara gani? Na useme mimi nataka kuuzia watu peremende kwa stage, yani kwa mabasi, matatu, hivyo. Mimi kazi yangu ni kukuencourage. Ni kwa sababu pale pale ndipo utapata ideas ambazo tena zitakupeleka mbele. Na let me advise our youth. Tunasema ukitaka kuwa tajiri, tembea na matajiri. Ni kwa sababu utajifundisha lugha yao ni gani, wanaongeaga nini. Matajiri wakati wanakutana, wanaongeaga lugha ya kuincrease. Tukifanya hivi mambo itakuwa poa, tukifanya hivi, yani wanaongea, yes, wako na challenges, lakini wanaongea mambo yale yanaweza kuwakwamua kutoka kwa the challenges. Ukitaka kuwa mwerevu, tembea na wasomi. Ni kwa sababu hawataongea matope, wataongea mambo ambayo ni yanajenga. Ukitaka kuwa mwizi, hakuna training utaenda, tembea tu na mwizi. Kwambia, "Wacha kuwa fala bwana. Kuna pesa unaweza pata haraka, unaweza chomoa 100,000 kwa mfuko ya mtu." Kile hatakagi kusema ni matokeo ni yapi. Yeah.
True.
Ni kwa sababu unaweza iba hivyo, na yule ambaye unaiba hujui ni nani, atoe pistol akupige na ukufe, apige mayowe, watu wakusurround wakupige mawe ufe. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunastahili kuangalia. Maisha yako kama yako, unataka uende nayo mpaka wapi?
True.
Unajipanga kama Mungu atakusaidia. Unadhani zile siku utakaa duniani utafanya nini? Kwa hivyo kuna mambo mengi sana, but ninataka kuambia vijana wetu, there is hope. Hebu niongee hili jambo. Hakuna, ni mahali tumepitia. Na kama kuna mtu ambaye alikuwa anachukia kudharauliwa na msichana, ni mimi. Hata nao wasichana hawapendi kudharauliwa.
True.
Lakini sasa hebu tuongee in a general way. Ukiwa na rafiki yako, either ni boyfriend yako ama ni girlfriend yako, na mumeandamana kwa muda, na kisha baadaye usikie ya kwamba anataka akuache, utafanya nini?
Umekuwa umespend kwake, umemnunulia tu vitu, umefanya nini?
Yeah.
Hapo ni...
Kwa hivyo, jambo number one, hebu tukubali, si jambo nzuri na si jambo rahisi vile. Ni jambo ambalo linakugusa kwa sababu upendo unatokanaga na ndani. Unasikia moyo wako sasa umetamani mtu mpaka hata unaweza kuact kama mjinga. Yaani unaweza kaa mahali pamoja hivi tu unafunga macho yako, unakaa ukiwaza mtu. Kisha baadaye usikie ya kwamba amekuacha. Utabehave aje? Ndio ni uchungu.
Sasa ukikatwa kidole hiki, kuna maanisha ya kwamba ukate hizi yote ingine ndio sasa ati kwa sababu hii moja imekatwa?
Si rahisi.
Hata ukatwe yote ianguke chini, still there is hope.
Ibaki.
Uko na vingine ambavyo unaweza tumia. Nataka kumaanisha namna gani? Kuachwa na msichana mmoja hakumaanishi ya kwamba duniani wasichana wameisha. Wako. Na tuondoe kakitu kanaitagwa ujinga.
Si wanasema upendo, love is blind.
Ujinga unasaidia mtu kufanya uamuzi wa haraka kwa njia mbaya. Huo ndio ujinga. Kuamua jambo kwa haraka na kwa njia ile mbaya. Huo ndio unaitagwa ujinga. Hiyo iko na maana ya kwamba unaweza kuamua, ameniacha yeye, nitamuua. Ameniacha yeye, nitamkatakata. Sasa hiyo mambo yote inakupeleka wapi? Jela. Mwingine anasema ameniacha yeye, nitajiua. Maisha ni yako.
Yeye anabaki anapata
Na yule ambaye anafanya ujiue ataendelea kuponda raha. Kwa hivyo fikiria, na sitaacha kusema ya kwamba maisha yako ni yako na si yako na mtu mwingine. Kwa hivyo ile furaha utasikia ni yako, si yako na mtu mwingine. Ule uchungu utasikia ni wako, si wako na mtu mwingine. Jiamini, jipende na ushughulikie. Na let me tell you, mimi siku ya leo, na hii jambo nilianza kitambo kiasi, si mambo mengi yananistua. Na kuna wakati mmoja nilikuwa na mastress, nikijiuliza, kuna siku nitaamuka nijikute sina baba. Lakini ukweli wa mambo, baba ndio ako, lakini kuna siku atakufa. Na ilifika 2004, nilipokea tu simu ati mzee hayuko. Sasa hivi ndivyo amekata roho. Nifanye nini? Nilinyamaza, halafu nikachukua hiyo simu nikapigia my brother na nikamwambia, okay, amekufa. Jambo number one, tunashukuru Mungu ya kwamba ametupatia baba yetu kukaa nasi kila mahali, kila mtu mahala ambapo, yani wakati ule alizaliwa, ameona baba mpaka kitinda mimba, hata kuoleka kwake baba alikuwa anashuhudia. Nikawaambia, though ni uchungu, but let us thank God. Number two, nikawaambia mpelekeni mahala ambapo anastahili kuwa, hiyo ni mochari. Na kwangu nikanyamaza, nikasema, God, you know, mambo haya ni mazito kwangu, lakini kabla nifikirie mambo yangu, nataka nikushukuru ya kwamba umenipa baba yangu, nimemuona akiwa na nguvu kama hii niko naye, na pia nimemuona akiwa mzee. Umenipatia nafasi ya kumtunza na kile nilicho nacho. Na kuna wakati nilikuwa naomba Mungu sana babangu asikawahi kufa kabla hajakanyaga hapa Bungoma. Na alikuja. Kwa hivyo sasa kufa kwake kwangu ndio ni huzuni, lakini pia upande mwingine ninashukuru Mungu. Kwa hivyo sichukuangi mambo yote yanikalie hata kama ni ya uchungu, as if hakuna jambo nzuri ndani yake. Yeah. Na pia nikipata jambo nzuri, sichukuliangi sana, kwa sababu kuna wengine hawana kile nilicho nacho. Kwa hivyo nina balance mambo sana.
True.
Na do you know, mimi sikuweza kulia kwa sababu ya kifo cha baba yangu. The same na my mom. Tena nikarudia kale kakitu. Je, kuna siku kweli inaweza amka Mungu kweli uruhusu ati nikute mamangu amekufa na ninaanza kukemea? Lakini ilifika na mamangu akakufa 2015. Na alikufa kama ninatoka kuzika my brother.
Sasa nikajiuliza, ni kitu gani nitafanya? Shida kubwa, kwa sababu nilifika usiku, nikakuta yani amekufa na watu wako pale hospitalini. Nilishindwa nitabehave namna gani mbele ya wale watu ambaye ninahubiria, ninawaambia mujipe moyo, iweni na matumaini mbele za Bwana, msihuzunike kama watu wa mataifa. Mimi imenikuta, nitabehave namna gani? Uzuri wa kujifundisha jambo, unaweza jenga watu wengi sana kiimani. Mimi sikulia mama yangu, sikutoa machozi. I told God, "Lord, because of your faithfulness, kuona mamangu tangu anizae na kifo chake, amekufa akiwa mzee wa miaka 82." Nikaambia God, "I donate my tears to you." Why? Si ya kwamba sina uchungu na kuondokewa na mama yangu, lakini pia pale ninaangalia ndani ya uchungu ni kipi ninaweza chukua cha kufanya nimsifu Bwana. Ni wangapi hawajawahi kuona wazazi wao? Ni wengi. Ni wangapi ambaye yani waliachwa tu katika tender age ile ambaye anataka kutegemea mzazi na mzazi ameenda na amekufa.
True.
Kwa hivyo kuna mambo ya kuangalia. There is hope.
True. Na ukiwa tu hapo, Bishop, nataka usaidie mtu. Kuna, of course, talk about wazazi na pia watoto. At times unapata mzazi ameacha mtoto na hakuwa amemprepare maybe in anything. Kuna mtoto anaachwanga hata hajanyonya. Na pia unapata kuna jinsi ambavyo wewe unasema mtoto umeachwa na wazazi, either unajiweza ama hujiwezi, but of course not many people, japokuwa unajua one day utawachwa, you are not normally prepared for such situation. Unapata kama ni vijana wameachwa mtu akiwa shule, they end up in drugs, they end up in depression.
Yeah, Wanakosa tumaini.
talk about that. wanaona Yeah, nita survive aje?
Anaona amefika mwisho na mambo kama hayo.
Na pia tuambie how you manage to deal with it, because ukiwaeleza in a personal way, mtu anajaribu kurelate because si kitu rahisi.
Kuna kitu tunasema unastahili uwe focused. Kufocus ni, unaona kama vile simba ama chui vile wanawinda. Yaweza kuwa kuna wild beast wengi, lakini simba hakimbiagi tu akimbie, ana focus. Ana focus kwa mnyama mmoja. Naona ni yule, huyu ndiye nitakimbiza na ndiye nitakamata.
Hata wengine
Hata hana haja na wengine. Nawe focus na maisha yako.
True.
Kuna maisha yako na kuna maisha ya wazazi wako. Na shughulikia maisha yako. Yakiwa mazuri, hapo ndipo unaweza kusaidia wazazi wako. Hebu niseme hivi, kuondokewa na mzazi hakumaanishi ya kwamba maisha yamefika mwisho. Na hiyo ndio sababu nasema ya kwamba wazazi ni vyema kufundisha watoto na kuwaambia, kuna siku mnaweza kuamka na mkute mimi siko. Ni vyema ukae vizuri na watu, kwa sababu maisha ya mtu iko kwa watu. Si mahali tunasemaga ya kwamba carry your own burden or mind your own business. Si hivyo. Maisha, lazima utategemea watu. Na utajiri wa kweli kabisa katika maisha ni watu. Kama unaweza kupata pesa mingi sana lakini hauna uhusiano na watu, wewe ni maskini. Na tunasema hakuna mtu yeyote anajiweza duniani, kwa sababu even the strongest person akifa atahitaji watu tena wa kumuinua wampeleke kaburini.
True.
Kwa hivyo hakuna mtu tajiri anaweza kuwa na pesa ya kununua kondoo lakini hajui kuchinja.
True.
Driver, unaweza kuwa na gari, ikianguka utahitaji tena msaada wa kuinuliwa tena. Kwa hivyo kila mtu anategemea mwingine. Just imagine uko na gari na uende kwa kituo cha mafuta na upigane na wale wanauza mahali pale wakatae kukuuzia, utafanyaje? Kila mtu Mtu mdogo, mtu mkubwa.
ana maana.
Shoka ni nzuri sana, lakini hauwezi kuchukua shoka uanze kupeel yani viazi nayo.
Kila kitu kiko na kazi yake na faida yake. Kwa hivyo katika maisha yale ambaye tunakaa, heshimu mwenzako na uone faida yake katika maisha yako. Faida ni gani? Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba wazazi, tunapolea watoto wetu, hebu tuwape matayarisho ya kwamba kuna wakati mimi naweza ondoka na niende safari ambaye si ya kurudi. Nyinyi watoto wangu, kaeni vizuri na watu, muheshimu watu, muheshimu wazee, muheshimu wamama, muheshimu youth wale wengine na mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Mahala ambapo sitaweza kuwafanyia, kuna watu watajitokeleza.
Bishop, kuna mtu anauliza hapa, tumeona our brothers from Hindu family, wakati mtu ako kazi, tuseme kama ana wholesale, tunaona watoto wake after shule wanakuja, wanajua kuomba change, wanajua kurudisha change, wanajua kuongea na customer. As a parent, je, wazazi wanafaa kuinvolve watoto wao? Because there are many businesses zimefungwa baada ya wazazi kukufa na watoto wanaenda kuwa maskini. Mtu ameachiwa plot, hajui plot huwa inarenovatiwa aje, huwa tuna charge aje. Talk about that as we push our time kidogo. Wazazi wanafaa ku participate na watoto wao ndani ya vitu ambavyo wanavifanya kwa sababu hawataishi pale.
Tunafanya makosa mingi ya kwamba tunanyonyesha watoto hata wakiwa na meno 32 na tunaona kama ni kuwapenda na sitaki mtoto wangu apitie. Wewe, hiyo unasema hutaki apitie yale ulipitia, yaweza kuwa unamharibu. Na wakati mwingi unaonaga wazazi wengi, hata mtoto anguke hapa, anakimbia kwa kupiga nduru. Na hiyo ndio kuharibu mtoto. Mtoto akianguka si wa kukimbiliwa kuchukuliwa, kama si mahali pabaya. Kwa moto unaweza kimbia, kwa maji unaweza kimbia, lakini ati anguke hapa chini ya kuangalia hivi aanze kulia, Wachana naye.
Mpaka ukuje umchukue.
Unaanza kumutrain. Kuna hii butterfly. Butterfly, hii kabla iwe butterfly si inakuwaga kwa cocoon. Na ikitaka kutoka, kuna kuwaga na kashimo kadogo sana. Na hapo ndipo sasa inaanza kugonga tu. Inagonga, yaani polepole tu, na inajisukuma sana ili itoke, na itafaulu. Pale ndani ya cocoon kuna maji inakuwaga mahali pale, fluid. Na haya maji kumbe ndio the more, yani hii butterfly inajisukuma, mabawa yake ina breathe, na yale maji kumbe ndio ya kutia mabawa nguvu. Sasa ukiona huyu butterfly amesumbukana sana, anateseka, uchukue wembe, ukate vizuri, uitoe, inakuwaga kiwete, haiwezi kuruka kwa sababu hujaiachilia itengeneze nguvu ya mabawa, inakuwa kiwete. Tunaweza kuwa tunasaidia watoto wetu kuwa viwete. Mtoto alale vile anataka, mtoto akae vile anataka, mtoto ale arudi kwa kitanda, mtoto ale ako kwa kitanda tu na simu na mambo kama hayo. Hiyo si kusaidia watoto. Kuna wakati huyo mtoto atakulaumu. Nakumbuka story ambayo tulikuwa tunapatiwa na nyanya zetu. Ati kuna kijana alikuwa mwizi, akiiba analetea mama, mama anafurahi, leo tunakula nyama, leo tunakula mkate na mambo kama hayo. Yule kijana alienda akashikwa, na akiwa pale kwa nini, akahukumiwa kuuawa. Akaambia jaji, "Jaji, kabla niuawe, nataka kuongea na mama yangu kitu cha mwisho."
Okay.
Jaji akasema, "Umeruhusiwa." Mama akaletwa. Kijana akamwambia, ako upande ule, "Mama, leta masikio yako nikwambie, sitaki watu wasikie." Mama alipoleta masikio, yule kijana akayashika, akaiuma. Mama alipiga nduru, Maaskari wanakuja, kijana amekatalia sikio la mama yake, ameuma. Sasa finally maaskari waliweza kuwachanisha, lakini jaji akaappeal, akaita kijana, I mean, akamuuliza, "Umefanya hivyo kwa nini?" Akasema, "Bwana jaji, leo umenihukumia kufa. Hii kifo si changu. Mama yangu alikuwa anajua ile kazi ninafanya, hajawahi kuniambia hata siku moja wizi ni mbaya. Kwa hivyo kama angenikataza nikiwa mwanzo mwanzo kule, singekuwa naendelea. Na leo ninahukumiwa kufa kwa sababu ya mama yangu." Hey, jaji aliondoa hiyo kesi. Kwa hivyo nataka kumaanisha namna gani? Kuna mambo watoto wetu wanaingia, si kwa sababu ya kupenda kwao, ni kwa sababu ya wazazi. Kuna watoto wameendelea kukunywa na mzazi anaona kama ni maendeleo. Kile hatujui, pombe inaharibu ubongo wa mtu pole pole, na utajikuta ukiwa useless. You are not going to be useful. Na ndipo ukisoma Biblia inasema mvinyo na upatiwe wale wazee ambaye hawahitaji maisha tena, na pia ipatiwe wale watu, Kiingereza inasema hopeless people, wale watu ambaye hawana matumaini. Sasa wewe ukiwa kijana na ukunywe hiyo pombe, does that mean, yani, unaelekea kufa? Kwa sababu Biblia ya Kiswahili ina interpret hivyo. Pombe ipewe wale wanaoelekea kufa. Kwa nini unachukia maisha yako? There is hope.
Is it the reason behind, Bishop, maybe our youths kutumia drugs? Venye unajaribu kueleza kwamba because they see like, nikiwa hopeless, the only remedy, because finally tunapomalizia utatusaidia kujua tunaweza fight aje, kazi imeisha, uhusiano imeisha, how can I do? Vijana kutumia pombe, is it a solution? Kwa sababu unasema wako, mwenye ako karibu kuangamia.
Ndio unaingia sana kwa upumbavu wa kujimaliza. Pombe hakuna wakati inatengeneza mambo. Pombe hata kama utakunywa saa hii utakuwa wazimu nusu. Na ukicheza cheza itakuja kukufanya kuwa wazimu kabisa. Lakini kabla ya kusema hivyo, hebu tuulizane, ni kitu gani kinafanya watoto wetu kuingilia madawa ya kulevya na pombe hiyo na mambo kama hayo? Kuna mahala ambapo tumeanguka mtihani. Tumeachilia watoto wetu sana. Either hautaki kuongea naye kwa kitendo, maybe alifanya tu na unaona ni kana kwamba una assume, hebu niseme ni kuassume, una assume mtoto huyo anajua everything. No. Kuwa na mtoto wako, have jokes na watoto. Do you know, hili jambo linakuwaga gumu sana, lakini ni nzuri sana. Kuwa na jokes na mtoto wako ni kitu ya maana sana. Siku hizi ninaona, ninaona, ninaona. Yani unamwambia na una pass your information, yani kupitia those jokes, na mtoto anaweza kujifungua haraka sana. Lakini jambo number one, kuna ile tunasema ni peer pressure. Yani unataka kujilinganisha na marafiki zako. Na hii kitu imefanya watoto wengi sana, kwa sababu umeona huyu anafanya, na nawe unataka ufanye hivyo, lakini haujui alianza namna gani, na kwa sababu unahaibika tena kwenda kumuuliza, unaanza kuwa na msongamano wa mawazo. Number two, kuna ile idleness. Saa hii nilisema ya kwamba katika serikali hakuna kazi. Lakini naamini jambo moja, si lazima uende ukatafute kazi ya ofisi. Kazi ziko kwa kichwa yako. Na Mungu anapeana the power ya kubuni mambo. Unaweza tumia akili yako na ubuni mambo. Na mambo mengine hata tunaweza kuanza pasipo nini. For example, ukiamua haka ka street ka kwenu, utakuwa ukiamuka mapema na unaanza kufagia, kuokota hizo takataka, unaziweka pamoja. Siku moja Uonekane ya kwamba ai, hapa kuna kijana anafanyaga kitu, na usikie wakubwa wa maeneo wale wanasema, "Ah, tutafutiwe huyu kijana anayefanya hivi." Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunastahili kufanya pasipo kufanya mawazo yetu kulala. Tunasemaga, if you cannot fly, you can run. And if you cannot run, you can walk. And if you cannot walk, you can crawl. Lakini uone ya kwamba haukai mahali pamoja. Make a step. Either unakimbia, either unaruka, either you are walking, ama yani unajifurutia chini tu, mradi tu unatoka mahala ambapo yani uko. Ni kwa sababu gani? Every step, hata kama ni kidogo namna gani, na unaifanya,
ina make a progress.
Yeah, kuna tumaini.
Bishop, Nataka tukirudi utusaidie. Kuna mtu anauliza hapa, ni kama ni kijana anajiuliza, je, kuna anaweza anzisha anything without money? Na nakumbuka kuna siku ulitueleza ukasema wewe wakati ulikuwa unafanya ile kazi ya house girl ama tuseme maid, ulikuwa una make sure badala ya kula kile ambacho ulifaa ukule ulikuwa unakisave. Tutakuja kwako, lakini mpenzi mtazamaji, kwa sababu tuko karibu kumalizia, nikubalie nikukumbushe kuhusiana na bundles za Airtel Smarter Bundles ambazo ni bundles kwa mwezi moja unapewa 30 GB. Ukiwa na 30 GB daily unapewa 1 GB, 1 GB, na pia ukiwa kwenye hiyo offer ama hiyo package unapewa 400 minutes across network, unaweza pigia watu wa mitandao mingine, na pia katika hiyo package unapewa 100 minutes Airtel to Airtel calls, kila siku unapewa 100 minutes. Na cha mwisho ni kwamba Airtel wanakuruhusu kutoa pesa zako from bank to Airtel Money bila kukatwa, na kuwithdraw pesa kwenye mtandao wa Airtel, mpenzi mtazamaji, ni free. Kwa hivyo kama unajiuliza kama unataka internet ambayo iko safi, network ambayo iko stable, ingia kwenye mtandao wa Airtel. Kama unaweza taka kucommunicate ama kuuliza for more information, namba iko pale chini, 0790 222 067. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ingia kwenye Airtel, na Airtel nasema ni home of smartphone network. Kama unahitaji MiFi na mambo kama hayo, communicate na mimi pale. Kwa hivyo Bishop, lazima uwe na pesa tunapojibu maswali mawili ya mwisho. Lazima pesa ndiyo muhimu ama, kwa sababu nimeona hata watu wana broke vitu without having the physical shops, but they are selling. Do you need money to...
Mwanzo wa utajiri ni uaminifu. Ukiwa mwaminifu, unaweza tajirika haraka sana. Uaminifu ni upi? Naweza kuja kwa duka yako na nianze business without money. Naweza kutoa kitambulisho changu nikupatie. Nikwambie nipatie ile kofia, nizunguke naye hapa stage na niuze. Nikupatie kitambulisho changu. Sina hela. Na niende tu kwa gari nikisema, "Hii ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, shilingi 150, yani ni bei ya kutupa." Mdomo wako utumie kwa kuattract. Kisha baadaye ukiuza, yule maybe anauza 80, umeuza 150, umebaki na ngapi?
Umekula na kitu 70 shillings.
70. 70, si upatie, si umelipa yule, muitishe ingine. Unaenda hivyo hivyo unaiuza. Kwa siku moja kama ungeuza kofia tatu, 70 by 3 ni ngapi?
Hiyo ni 210.
210. 210, si uchukue tuseme 160. Nunua nini mbili. Umebaki na pesa ya kukula. Sasa zile ni zako mbili. Kwa hivyo faida sasa ni yako na pesa ya kununua steel ni yako.
True.
Umeanza kuwa na stock. Halafu uambie yule yule, "Niongezee ile kichanuo, niongezee ule mshipi, niongezee hiyo bag." Na unaweza kujikuta after 3 months, hata wewe mwenyewe umeanza kwenda kujinunulia mzigo wako.
True.
Umeweka kibanda chako.
Kwa hivyo tumia ubongo kubuni mambo.
Hiyo tutakuja kuongea jinsi ambavyo vijana wanaweza ku make their money. That's a topic on its own, mpenzi mtazamaji, tutaifanya vizuri na Bishop atatusaidia because of course you have that experience. Bishop, tuna time yetu tumebaki na only 4 minutes. But kuna mtu anaongelea mambo ya life. Life ni destination ama ni process? Kwa sababu kuna mtu anaona leo niko njaa, anaona sasa kama anakufa leo, lakini anaweza survive na kesho tupate amepata kile ambacho. Is it a Destination or a process?
Destination. Destination, destiny yeyote ni kutembea, tunatembea kuielekea. Kwa hivyo it is a process. Na process ni kumaanisha ya kwamba stage one ni wewe. Stage two unataka kuwa nini? Unaona hata chakula ili ifike kwa tumbo inaingia kwa kitu kinaitwa yani process. Okay, hebu tuache ile yote vile imetengenezwa na nini, lakini tuanzie pale kwa sahani. Lazima uchukue mkono wako, ushike kijiko, uchote chakula, ulete kwa mdomo, meno yako yani umeitrain kuanza kutafuna. Kuna ile ya kupasua, kuna ile ya kufanya, yani meno yote iko na kazi yake. Ukisikia sensa ya ulimi ikisikia ya kwamba hiki chakula kimesagika vizuri, kinateremka kwa tumbo, tena kinaingia katika process ingine mpaka kinatengenezwa. Hii ni ya kuingia kwa mishipa, hii ni ya damu, hii ni ya nini na hii ni ya kutupwa. Kwa hivyo hivyo ndivyo maisha yalivyo.
True. Last question ndio tuongeze kama una point moja ukimaliza. Kuna mtu anatuongelesha, nafikiria ni kijana ama mzazi. Support system. Je, vijana wanafaa what are the some of the supporting systems zenye zinaweza saidia vijana, either wazazi wako ama hawako, either mtu ako kazi ama hayuko kazi? What are some of the support system ambazo pengine
Support system ile tungesema number one ni ushauri. Usipende sana kupea mtoto pesa, mpatie mashauri kwanza. Na ukiangalia na uone ya kwamba anaweza fanya jambo fulani, msaidie. Usiweke yote mara moja kabisa, msaidie kidogo kidogo. Ukimwekea na uone ya kwamba nilimpatia shilingi 100,000, nimekuta 1,020, unajua huyo anaendelea. Tena unamuongezea kidogo. Ukikuta tena kuna increase ya kitu, ujue ya kwamba huyo mtu anaendelea. Lakini ukipatia mtoto shilingi 10,000 ama 1,000, ukute ni 500 ama ni 600,
Bishop, huyu wacha tu True, huyu wacha tumjibu.
huyo anahitaji ushauri.
Our time is over. Anazungumza mambo ya rash decision na nafikiria ni jinsi ambavyo vijana wanachukulia mambo. Unaona kijana ameshakodisha kahaya, amekuja nayo reserve, wewe na unatafuta pesa yako ya kazi yote unanunua pikipiki.
Ama uchukue loan.
Na wewe unachukua loan. Talk about in one minute about rash decisions ambazo pengine ndio zina affect vijana making wrong decision.
Kuna kitu tunasemaga, mzee akiwa amekaa chini ya mti anaona mbali kuliko kijana yule ambaye amepanda juu ya huo mti. Hiyo iko na maana gani? Uamuzi wa haraka ni hatari. Na Mswahili alisema mwenda pole hajikwai. Kuna Mkikuyu tena alisema njoka narua ĩthiraga narua. Sasa nyinyi ambaye hamuelewi hiyo, nitawasaidiaje? Kitu yeyote ya haraka hakikuwagi na ukamilifu. Sahi ukikutana na msichana sahi, msalimiane, umuulize unaitwa nani? Ni fulani, nataka nikuoe na twende kwetu. Yaani umetumia akili yako kabisa.
Ni kuangukia.
Ni kuangukiwa ama ni kuangukia? Umeangukiwa. Na kuangukiwa ni hatari. Unaweza malizia maisha yako pale.
True.
Kwa hivyo mambo yeyote usiwe na haraka naye. Even wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, hakuiumba, alikuwa na uwezo wa kusema everything iwe na iwe. Lakini Biblia inasema day one alisema kuwe na hiki na ikawa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Hiyo ni siku moja. Tena siku ya pili akasema, siku ya tatu, siku ya nne, tunasemaga ni steps za ufanisi. Kwa hivyo ukitaka kubarikiwa, unaenda Pole pole. Na si ya kwamba ati kila kitu unaitaka sasa hivi. Na hiyo uamuzi wa kufanya haraka. Nakumbuka kuna Masai moja alienda mahali na alipatiwa ngwashe akapenda sana. Na akasema ya kwamba hata mimi nataka nipatie hii nini inazaanga hii. Na yule mjamaa akampatia, akamwambia uende tengeneza mchanga vizuri, halafu inapanda kwa hivi. Kile hakumwambia inakaaga muda gani. Kwa hivyo Masai alienda na akafanya vile tu aliambiwa. Halafu na I'm sorry kutaja Masai kwa, yani sio ya kwamba nawadunisha. Halafu kile alifanya the second, yani kupanda leo, kesho yake akaenda akafukua, hakupata ngwashe.
True.
Siku ya tatu akafukua, hakupata ngwashe. Alichukua panga na mkuki na fimbo, anaenda kupiga yule kwa sababu alimdanganya. Alipoenda akamwambia, "Ninajua unatakaga wewe uwe ukikula vitu tamu tamu kama hii peke yako, hiyo ndio sababu ulinidanganya." Akamwambia, "Nilikudanganyaje? Ulinidanganya niende nitengeneze mchanga, niweke hii itanizalia. Mimi nimejaribu jana, nimejaribu, hakuna kitu nilipata." Yule akamwambia, "Kabla unipige, kuna kitu hukuuliza, inakaa muda gani?" Akamwambia, "Hii ndio ikuzalie, inakaa miezi 3. Mwezi wa 4 ndio itakuwa imeachilia matunda vizuri." Kwa hivyo kuna mambo tunaambiwa tunadhani ni wakati huo huo. Even katika the promises of God, Wakristo wengi wanavunjika moyo kwa sababu ameomba na anadhani Mungu atajibu sasa hivi. Let me tell you, mambo haya muangalie. Alipoambia Noa, "Tengeneza safina ili nikuokoe wewe na watu yako na mambo," yani, akaambiwa mambo yote. It took 120 years. Wale watu ambaye walikuwa wanasaidiana na Noa, kwa haraka ati mvua itakuja, walivunjika moyo na wakaona huyu ni mtapeli. Wakati Abrahamu aliambiwa utapata mtoto, it took 25 years. Ndio ameambiwa, lakini kuna process. Mungu akipima, huyu mtu ni mwaminifu kwa njia gani? Huyu mtu alikuwa anataka mtoto tu aniache ama namna gani? Mpaka ahadi sasa ikafika. Kwa hivyo kuna mambo ya kugojea, na especially kwenda polepole, especially ukitaka kutengeneza utajiri. Utajiri hautakagi mbio.
Na hiyo topic juu tutaizungumza, nafikiria itakuwa mzuri. Unaweza make a conclusion pale. Tukipata time hiyo, starting life without money or what to eat, tutaizungumza na steps of success ndio amejaribu kuzungumza pale, kungoja. Tutaweza kuizungumza in a deeper manner. Bishop, unaweza tumekea conclusion. Kama una point pale unaweza ongeza, alafu itakuwa ni vizuri.
Kile ningesema ni kwamba Mungu akitujalia, tutakuja kuongea juu ya hii jambo ambalo liko na shida. Relationship kati ya kijana wa kike na wa kiume, na wakiachana, mtu anaweza ku regain namna gani kwa hiyo kitu. Tunaweza kupuuza na tuone kama ni jambo rahisi, lakini kuna mtu anaona ni mwisho wake na hajui ataanza upya namna gani. Na hata wale maybe walioleka na after 1 year wameachana, ama after some few weeks or some few months. Na haimaanishi ya kwamba uko na kasoro. Kuna mambo ambaye unastahili kuelewa na usiharibu maisha yako kwa sababu ya kukutana na mambo kama hayo. Still, there is hope.
True.
Yeah.
Thank you very much nyinyi ambao umetutazama, na usisahau kuingia kwenye package ya Smarter Bundle at 1000 shillings, 30 GB, 400 minutes, na pia Airtel to Airtel calls, na mambo yanakuwa yako safi kabisa. Ndio turuhusu Bishop kufanya mambo mengine. Nafikiria tufikie pale. Wenye wako na maswali tuandikieni kwa namba, wenye wako wataiandika public. Pia itakuwa ni vizuri sana. Thank you very much, watu wa TikTok.
Yeah, bye bye.
Bye bye.
Thank you.